Ujambo na habari gani mtazamaji wa SQF TV, karibu kwenye taarifa yetu ya habari mchana wa leo Disemba 23, 2024. Tuko ukingoni kabisa mwa mwaka huu, tunaenda kumaliza labda hiyo. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha nitakaye kuongozea matangazo haya, na unaweza kufuatia kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Msajili wa hazina ametangaza kifo cha Bwana Amos Lengaeli aliyekuwa mkurugenzi wa utawala na usimamizi wa rasilimali watu kilichotokea eneo la Same mkoani Kilimanjaro. Kifo hicho kimetokana na ajali mbaya iliyotokea eneo hilo, huku katika tukio hilo binti yake Bwana Lengaeli Maureen amefariki dunia, huku mke wake pamoja na watoto wao wengine wawili wakiwa hospitalini katika hospitali za KCMC pamoja na Mawenzi. Mkuu mkoa wa Arusha Paul Makonda ametoa mwaliko kwa wananchi wote hasa wa mikoa jirani ya Arusha kuhudhuria sherehe za kufunga mwaka zitakazoanza Disemba 28, 2024 hadi Januari 2025.
Kama kuna mtu atamisi kuja hapa Arusha kusherekea mwaka mpya, acha hao walioko Kilimanjaro wote wanakuja, nimeshawalika, wa Manyara wanakuja, lasi wasaidie kabisa, waandike marasi wa mikoa hii jirani ya kwamba wananchi wao wote wakiwakosa kuanzia tarehe 27 waambie wako Arusha. Yaani kama kuna mtu anasema mbona huku watu siwaoni barabarani, watakuwa wako wapi? Tumewaachia tarehe hizo 24 mpaka 25 wanakula Krismasi na familia. 26 wanatoa zawadi kwa wazazi wao na nini na kwa viongozi wao wa kiroho. 27 wanaanza kusafiri. 28 mambo yanaanza wapi? Tunawapiga na chachi show, alafu tunaingia kwenye siku tatu back to back. Kwa hiyo kama kuna mtu hata kama ni mmeo humuoni kwenye hizo tarehe, jua tu kwamba yuko wapi? Yuko Arusha. Hata kama mkeo kaondoka bila kuaga, mimi nimemwombea tayari ruhusa, atakuwa yuko wapi? Na tunakuhakikishia mme wako atakuwa yuko salama, na mme wako atakuwa salama, mke wako, na tutawarudisha nyumbani. Watarudi nyumbani kuanzia tarehe 2. Arusha oye! Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 watu watarudi majumbani, na akirudi nyumbani, hasa wakina baba, usimhojioji sana umetoka wapi. Nimekuombea tu ruhusa kwamba atakuwa yuko wapi. Na wewe mama, kama mbinu zako ni nyingi, karibu Arusha, lakini pia ukirudi nyumbani mmeo asikuulize maswali mengi, we chukua tu clip pray, mwambie mbona sijakuona hizi siku, wewe mwaka mpya umekula wapi? Unamwonyesha baba angalia. Kwa hiyo nimeshaomba ruhusa kwa watu wote. Tumekubali mbaki na familia kwenye mikoa yenu kwenye hizi tarehe. Lakini baada ya kuanzia tarehe 26 wakati unamaliza kugawa zawadi, na unaweza kugawa zawadi ukamwambia baba, unawezekana usinione hivi lakini na mimi na kamtoko kangu. Kwa hiyo 26 tunawakaribisha, 28 tunaanza maisha rasmi, na hili ni likizo ndefu kidogo. Kwa hiyo niwaombe pia mje kidogo mko loaded, mje kidogo na uchumi vizuri. Watu wote mnaotoka kwenye mikoa mingine kuja kanda kaskazini, njooni mmejipanga vizuri, kwa sababu itakuwa jambo sio jema ukatikiwa mafuta katikati ya safari. Sifika mahali unakunywa bia moja masaa 4. Kila ukiona nyama mwenzako unaanza kumuongelesha ili ule, hapana. Yaani njoo huko umejipanga kula.
Jeshi la polisi mkoa wa Singida linamshikilia mganga wa kienyeji anayefahamika kwa jina la Juma Lugendo kwa tuhuma za usafirishaji wa vifaa vya uganga vilivyochanganyikana na utumbo mbichi wa samaki. Taarifa za usafirishaji huo ziliwafikia polisi kupitia mitandao ya kijamii baada ya abiria kutoa lawama kwamba ndani ya basi kuna abiria anayesafirisha kichwa cha mtoto kilichokuwa kikitoa harufu mbaya, na hivyo taarifa hizo kupitia mitandao ya kijamii zikawafikia polisi ambao sasa wamemshikilia mtuhumiwa. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameahidi kukomesha kile anachokiita upuuzi wa mabadiliko ya kijinsia mara tu atakapoingia madarakani.
Idadi ya vifo vilivyotokana na kimbunga Chido nchini Msumbiji vimeongezeka na kufikia 94 huku watu takriban 620,000 wakiathiriwa na madhara ya kimbunga hicho. Kimbunga hicho kimeleta madhara katika jimbo la Cabo Delgado ambapo watu takriban 500,000 wanakadiriwa kuwa waathirika baada ya tukio hili kuathiri maeneo hayo. Na taarifa hii kutoka Msumbiji inatukamilishia mkusanyiko wa habari ambazo tumekuandalia mchana wa leo kutoka SQF TV. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari, ungana nasi tena hapo wakati mwingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya ya kufikie moja kwa moja, jina langu naitwa Pantaleo Rugwisha. Kwaheri kwa sasa.